Kuendelea na vita ambayo inatokea huko Ukraine. Hii ni baada ya Urusi kuingia katika nchi hiyo. Sasa siku ya leo miili ya raia 44 imeweza kupatikana kwenye vifusi vya jengo lililoporomoka katika mji wa Izium nchini Ukraine, huku vita vya kuwania udhibiti eneo hilo vikiendelea. Jengo hilo la ghorofa 5 liliporomoka mwezi Machi, huku wakazi wakijificha kwenye vyumba vya chini kutokana na kushambuliwa kwa makombora na Urusi. Lakini waokoaji wameweza tu kulifikia jengo hilo, na afisa mmoja wa eneo hilo aliliambia shirika la habari BBC, na kuna hofu kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka zaidi, kwani jengo lingine katika barabara hiyo hiyo pia lililengwa. Huyu meya wa Izium, Valery Marchenko, aliambia BBC kwamba tunajua pia kulikuwa na watu mle ndani. Kazi ya utafutaji inaendelea na nadhani tutajua idadi zaidi ya waathiriwa hivi karibuni. Urusi ilitoa udhibiti wa mji wa Izium tarehe 1 Aprili na wanajeshi wameuteka mji huo tangu wakati huo. Wakati hakuna vifaa maalum vya kufukua vifusi na kila kitu kinafanywa kwa mikono. Wale wanaofanya kazi hiyo wameweza tu kufanya hivyo wakati makombora yaliposimamishwa, kwa mujibu wa gavana wa mji wa Kharkiv, Oleh Syniehubov. Izium inayojulikana kama lango la kuelekea Donbas ni sehemu ya eneo la zamani la Ukraine linalozalisha makaa ya mawe na chuma na mji muhimu kwa wanajeshi wa Urusi. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, lengo la Urusi ni kuteka mji wa Donbas, japo mpaka sasa hawajaweza kumiliki mji huo, lakini njia pekee ya kuweza kufika Donbas ni mji wa Izium. Sasa mpaka sasa wameweza kuteka mji wa Izium na wameweza kulipiwa majengo mawili, ambayo jengo la kwanza liliweza kulipuliwa, watu walikuwa wamejificha kwa upande wa chini wa jengo hili ambalo lilikuwa la ghorofa 5. Sasa jengo hili lilikuwa limefukia sehemu yote ya chini. Hasa ugumu wa kutoa miili hii kwa upande wa Ukraine ni ile upango kwamba hawana vifaa vya kutolea vifusi hivi, kwa wanatolea vifusi hivi kwa kutumia mikono yao wenyewe. Kwa ugumu ndo unafikia hapo, na mpaka sasa wameweza kupata miili 44 tu, japokuwa bado wanaendelea kutoa vifusi hivyo kutumia mikono. Imesemekana pia kuna jengo jingine limeweza kulipuliwa. Kwa hiyo hofu ya Ukraine kwamba miili mingi inaweza ikapatikana kupitia uokoaji huu, japokuwa utakuwa ni wa taratibu sana kwa kuwa wanatumia mikono yao kuweza kuokoa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, pia siku ya jana tumemwona rais wa Ukraine ameweza kusema kwamba hana mpango wa kusitisha vita kati ya yeye na Urusi. Kwa vita hii itaendelea kupigwa. Naye Urusi pia amesema kwamba hatoacha vita hii, itakuwa ni vita ya muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kwamba vita hii japokuwa imetulia kwa sasa, habari zake zimekuwa hazitolei kwa muda mrefu, ila vita hii inaendelea kuchacha mbuga na marais wote wamedhamiria kukipiga mpaka kieleweke. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.